Mambo vipi? Mimi naitwa Msakatonge OG na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Tunaelewa kuwa kitaa sasa hivi kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kuhappen, okay? Na kwa upande mwingine tunasema kuwa sanaa imekuwa na namna yake ya kusimama, au sio? Kwenye exclusive interview leo naishi na Mnyamwezi fulani, na kwaje mzee?
Da shokali.
Show.
Vipi?
Harakati nini?
Pambana tu mwanangu, pambana.
Au sio?
Ya, mimi ni kwamba show mwanangu.
Ile ile. Shazzy, Shazzy.
Shazzy shabadili kitambo tu kumbuona mwanangu.
Shazzy. Shabadili.
Nishabadili kitambo sana.
Kwa nini ulibadili jina?
Ya, unajua Shazzy ni chukula labda ni jina fulani vya mademu brother. Unajua kuna demu mmoja hivi aliwahi kuigia jina langu. Akawa anaitwa sijui nini nini, yani naye Shazzy kila demu nini Shazzy kila nini. Ah, nikaja kuona miausho why sio Shazzy. Ni kama kufupisha nikaweka Shazzy tu kidogo unyama mwingi sio unaelewa.
Right.
Ni kama kuweka Shazzy.
Okay.
Na watu waka appreciate bwana da real name.
Okay.
Bonge la jina mwanangu weka Shazzy.
Time ambayo ulibadili jina, sawa? Haukuona labda upungufu wa wafuatiliaji labda wa kazi zako, namaanisha labda mashabiki, maana jina ndo kitu chako, tunasema ni mali yako hiyo, sawa? Unapobadili jina, labda wakati ambao ulibadili, hapakuwa changamoto ya kupoteza baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wanakufuatilia kwenye mitandao ya kijamii?
Ya, unajua kipindi nabadili jina nilianza kwanza kupromote jina kabla sijabadili. Kuna ile ile jina Shazzy Shazzy, lakini nikaanza kubadili, najiita Shazzy alafu najiita na Shazzy. Kwa hiyo inaonekana labda ni majina yangu yote. Kwa hiyo ilipofika stage nikachana na Shazzy nikatumia Shazzy. Au akawa nachukua mshikaji ni yule yule tu.
Okay.
Ya, ila sijampoteza mtu yoyote. By the way wananijua mimi ni nani na hilo jina Shazzy ni mtu gani.
Okay.
Ya, vitu kama hivyo.
Costa Titch fulani wa Bongo ambaye anatisha kinoma noma.
Ulijuaje? Ulijuaje? Yeah, of course.
Sio?
Of course.
In back days ulipanda stejini usiku wa Mwana wa Fizi tarehe 30 kuamkia tarehe 1. Ulipanda stejini pale ukavibeisha vya kutosha nini, ukawapa watu vibe la kutosha, au sio? Lakini usiku ule kuna mambo fulani ambayo yalitokea ambapo pengine mwangaza ulianza kuonekana tarehe 1, tarehe 2 baada ya Avril kufunguka kuwa alitimuliwa kama mtoto ule usiku. Mshikaji wewe ulikuwepo pale, sawa?
Yeah.
Teach kama Teach wa Bongo, wewe ulikuwepo na uliperform na ulikuwa na ukaribu mwingi na wasanii pamoja pia na kamati ya maandalizi ulikuwa nayo na ukaribu, sawa? Naamini kilichojiri pale wewe unaweza ukatupa ufafanuzi. Maana tukienda kwa Avril watu wanadai kuwa Avril anajiongelea kwa upande wake. Tukija kwa Nyago, Nyago anadai anajiongelea kwa upande wake. Wewe una lipi la kufafanua kuhusiana na hii issue ambayo ilitokea tarehe 30?
Yeah, okay. The first naweza nikaongelea kuhusiana labda na Dogo Nyago. Nyago ni mdogo wangu.
Right.
Bwana, kama ni mdogo wangu, unajua kama Avril amefika pale, amefika pale kwa upendo wake mwenyewe. Kwa by the way nile nikamsupport nani ndugu yangu Nyago.
Okay.
Lakini Nyago amekosea kwa sababu kwamba hajampokea kama msanii mwenzake. Yaani kampokea kama, yani sijui kamchukua labda mtu mwingine, labda fans wake, labda mshabiki wake, vitu kama hivyo.
Okay.
Lakini hajampokea kama nani?
Kama msanii mwenyewe.
Kama msanii mwenzake. Lakini japokuwa ni hivyo, lakini kuna kauli ambazo Nyago alizitumia hazikupendezwa sana na nini na Avril Simba, hajapenda yani kauli za nani za Nyago. Kwa hiyo kaona kama amemdhalilisha mbele za watu na mashabiki zake pia. Kwa hiyo pale Nyago kakosea yani, kakosea, lakini japokuwa amekosea, lakini naweza nikaongea na Avril Simba pia naye vile vile kafanyaje? Kakosea. Kwa sababu mimi kama mimi Teach kama Teach, nimekuja pale nimemsaidia mshikaji wangu Nyago ambaye ni mdogo wangu, nimemsaidia kwa sababu nimetoa hela yangu ya aliko, nimeingia ndani kwa heshima zangu mimi kama msanii, na pale kulikuwepo wasanii wengi, nesi kwamba ulikuwepo na umeona.
Right. Okay. Yeah. Okay.
Umeona? Lakini sasa wewe kama wewe unajikuta mimi ndio Avril Simba, mimi ndio Simba, kwa sababu baadaye nikifika pale mimi hata nisitoe hela nitazama. Na kuna wasanii wengine tumetoa hela pale, alafu mwisho wa siku wewe kwa sababu wewe ni Avril unataka ufike pale tu bwana, bwana hela, bwana mimi ni Avril bwana, nipisheni mimi niingie tu fresh.
Right. Right.
Hiyo kidogo ikawa inamkata nani?
Okay.
Imemkata yeye Nyago mwenyewe.
Namkata Nyago mudi au sio?
Akaja kuona sasa huyu mshikaji anajikuta nani? Mbona washikaji wengine tayari washazingatia mazingira nini, wamesupport kwa kidogo kidogo, lakini mshikaji yeye kaja akajikuta ndo Avril afike tu moja kwa moja kufanyaje na kuzama.
Right. Okay.
Na ndio kwa maana yeye jamaa kamaende akaamua kufanyaje kumfukuza nani? Avril Simba. Lakini hajamfukuza pia na yeye naye kwa mabaya.
Okay.
Umeona, yeye kamfukuza kufuatana nini? Alikuja kuangalia nikimuingiza mshikaji kesho na kesho kutwa atajipiga kifuani, bwana mimi ule dogo na mudu ule dogo 1 2 3.
Right. Okay.
Umeona, kwa hiyo kipengele kingine Avril kakosea pia na yeye dogo Nyago nao vile vile kakosea.
Right.
Kwa sababu kwamba contact zilikuwa zipo sawa kwao, kwa sababu hawajapeana taarifa. Yaani kwamba bwana mimi nakuja 1 2 3, mazingira yangu mabovu, lakini naomba unilinde mimi kama mwanao.
Right.
Hajatoa taarifa kwa Nyago bado mapema, na Nyago naye akashindwa kumuelewa dogo kafuata nini. Umeona? Na ndio kwa maana nikaja kuangalia, siwezi kusema nipo upande huu upande huu, lakini wote wawili wamekosea kwa sababu hawajatumia akili ya busara.
Okay. Right.
Sijui unanielewa.
Nakuelewa.
Na ndio kwa maana sisi mbona tumeingia pale, tumeperform, tumepanda stage nini, japokuwa labda show ilikuwa na changamoto nyingi, kuna mambo mengi yamepitikana kwenye show, japokuwa labda kuna watu hawajafurahiwa na kuna watu wamefurahia.
Right. Okay. Okay.
Unajua watu ambao walikuwa ndani kuna vitu baadhi ambao wamepitia like changamoto nini na mambo mengine. Lakini kwa watu ambao wapo kwenye kamera like kwenye mitandao ya kijamii wameona unyama tu bwana, bwana bonge la kitu, bonge la kitu.
Right.
Lakini watu ambao walikuwepo pale wameona changamoto ni nyingi sana kwenye ile sherehe.
Right. Okay.
Yeah.
Tukiachana na changamoto ya Avril, wewe ni changamoto ipi ya ziada ambayo uliona kwenye uzinduzi wa Mwana wa Fizi EP?
Unajua bwana, changamoto pale kidogo security ilikuwa ni ndogo sana. Security ilikuwa ni ndogo sana na orodha na ratiba zao pia zilikuwa bado hazijakaa kwenye usawa.
Right.
Na msanii kama msanii amekuja kupanda stage chelewa, muda ambao mashabiki tayari wamesha lose control. So wameshawaka, wengine hawaelewi hili wala lile.
Okay. Right.
Kwa hiyo msanii kama msanii unatakiwa ufanye kitu ili mradi mashabiki zako waweze kukujua wewe ni nani.
Okay.
Usije ukapanda tu stage ili mradi kujifurahisha wewe, hapana.
Right.
Wafurahishe wale wanaokuangalia, kwa sababu wale wanaokuangalia ndio wanasababisha wewe usimame stage, inasababisha unasimama hata kwenye mitandao ya kijamii.
Right. Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana ya msanii kuchelewa kupanda wapi stage pia, na kuna changamoto za service, chakula nini na vinywaji pia kidogo vilete changamoto, na kulikuwepo ugomvi pia ambao haikwenda sawa kufuatana na changamoto ya sherehe ya Mwana wa Fizi.
Right. Right.
Yeah.
Lakini kwenye kauli zako, labda nikurudishe nyuma kidogo.
Yeah, okay.
Kuna kauli ambayo umedai kuwa Avril alitaka atumie ushikaji kuingia pale ambapo kuna wasanii baadhi ambao walitoa pesa yao ili kuingia, lakini alitamani kutumia ushikaji. Kutumia ushikaji ina maana Avril alitoka nyumbani bila pesa, ina maana alitaka kuingia pale kama mshikaji au vipi? Hapa sijaelewa.
Yaani mshikaji amekuja hana kibunda.
Right.
Mshikaji amekuja hana kibunda, alitaka afike pale atumie labda brand yake mwenyewe tu, bwana mimi ni hapo wa mwanangu wewe nipishe mister. Umeona? Sasa anashindwa kujua kwamba washikaji kitambo ustaa kitambo, lakini sisi tunafanya kwa sababu ya kusapotiana. Unajua tunachama magoma yetu sometimes kuna watu hawasupport.
Okay.
Umeona? Lakini mimi kama mimi Shazzy, endapo ukinipa aliko bwana Shazzy nakutaka kwa muda kadhaa, mimi sio Mswahili.
Right. Okay. Right.
Umeona? Lakini sasa mshikaji kaja kumzingua dogo kufuatana 1 2 3.
Okay.
Umeona? Ndio kwa maana yule dogo naye akazingua, lakini moja kwa moja dogo amekosea kwa sababu kwamba alishindwa kumuelewa Avi anataka nini, na yeye Avi naye akashindwa kumuelewa Nyago anataka nini.
Yeah. Right.
Umeona? Kwa hiyo madogo yote akazingua. Umeona? Kwa hiyo mimi siwezi kumjaji mtu kwa sababu unajua sherehe sio kwangu, lakini hizi ni comment. Mimi lazima kwenye ukweli niongee ukweli, na ukweli utabaki kuwa ukweli.
Okay. Kweli, right.
Sio, unanielewa ya vitu kama hivyo.
Siku ya jana hiyo ni Sabasaba, siku ambayo sisi tulitamani kufanya historia sote kwa pamoja, lakini Alobo Vibe kidogo nini, majukumu yalikuwa ni mengi, hatukubahatika kufika pale. Lakini kwenye mtandao wa kijamii tulianza kuona tunasema sijui wanaita maokoto sijui nini, kuna maneno maneno nini ambayo watu walianza kuyapandisha kwenye mitandao ya kijamii. Oya, kuna msanii kanyanyuliwa mzima mzima hapo, akatolewa stejini katupwa chini, ushaona sasa. Alafu msanii wenyewe pale baada ya kuona comment, mimi lazima nikufuate mbobo nikuulize, mpaka sielewi, nipe mwanga. Alikuwa ni wewe, alikuwa nani mshikaji wangu?
Oya mshikaji wangu, subiri kwanza nirudi nyuma kuhusiana hilo swala.
Right.
Unajua kwa nini?
Okay.
Bwana, mimi kikweli kwanza mimi sikupewa aliko ya Sabasaba.
Okay. Right.
Niwe mkweli. P-Boy ni brother yangu, Avi ni mshikaji wangu.
Right.
Lakini sijapewa aliko ya Sabasaba eti labda Shazzy njoo perform.
Okay.
Lakini nikaja kuona ni show ya wenzangu, kiingilio 5,000 10,000.
Right.
Why mimi Shazzy nikose kwenda pale nichukue hata aliko ili mradi niingie?
Kushow love nini kama mshikaji?
Show love, yani show love. So nikasema si fresh na noma, nikaenda pale, nilienda ilikuwa ni mida majira sijui mida ya saa 9 hivi sijakosea.
Okay.
Nimefika pale kwenye show, nikauliza aliko bei gani.
Okay.
Sijatumia ustaa eti kufika pale mimi ni star niingie. Nikatumia busara na akili. Eh bwana, aliko bei gani? Kuna 5,000 10,000, nikaomba hiyo 10,000 naitaka.
Okay.
Nikachukua aliko 10,000 nikalipia mlangoni nikaingia.
Right.
Sasa nilivyoingia mwisho wa siku kwamba ma MC na nini walivyoniona Costa kama Costa nimetimba pale Nyamwezi ya Amini, muona bwana Shazzy bwana.
Teach Katimba. Yeah.
Basi fresh, tunakuomba tunakutaji perform goma lako 1 2 3, peleka goma kwa DJ.
Okay.
Nikasema unajua mimi sijakunja wala nini, nikasema basi fresh na noma.
Okay.
Subiri nipeleke. Nikapeleka goma langu jipya lile, unataka nini bwana? Nikapeleka stage pale.
Okay.
Nilipopeleka stage pale, kuitwa siitwi, lakini nikasema fresh na noma.
Right.
Nikazidi kupiga zangu vyombo pale, soda nini fresh na kuvaibuka.
Okay.
Lakini mwisho wa siku sasa wakaniita stage, lakini wakaniita sio kuniita labda kwa matangazo, wakaja wakaniita bwana Shazzy unahitajika stage.
Yeah.
Nikaenda stage. Nilipofika stage nikasema ina noma, washikaji wako hapo huko nyuma.
Right.
Nilikuwepo mimi na Doni Chita 24.
Okay. Cheetah.
Yeah, nilikuwepo naye. Kwa sababu baadhi tukaenda kule, walikuwepo kule wakina nani, wakina P-Boy na Avri Simba pia na ule sijui Jackson ule.
Right. Okay. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo nimeenda kule, nimeenda kuwakuta kule. Oh, mwanangu vipi fresh inakuaje? Mbona babu atupia taarifa 1 2 3. Unajua mambo mengi. Oh, unajua bwana sisi, unajua mimi wasanii ni wengi, unajua kutoa taarifa. Fresh hata kama kwani namba yangu wewe hauna? Kwani atu show love kwenye status tuna post vitu kama hivyo.
Yeah. Okay.
Tena kazi zako. Unajua mambo mengi hivi na hivi. Chita akasema mimi mwanangu mimi si perform bwana.
Okay.
Mimi nikamwambia basi fresh mimi nita perform.
Yeah.
Umeona?
Chita kama ameshuka stage.
Chita yani so hivi ilikuwa ni kule nyuma kabisa, tumefuata kwenye kibanda walikuwa wanajificha wenyewe wasanii.
Okay. Yeah.
Tupo kule ndani kwenye ile room ile.
Right.
Tumefika kule tukawa tunaongea na wale washikaji. Avu Simba akasema hapana mwanangu, unajua mambo mengi, basi kama vipi mwanangu wewe perform 1 2 3.
Okay.
Fresh na noma. Natoka kwenye stage nashuka chini hivi nikakutana na wale mabouncer wale.
Right.
Nyie bwana mtajiki hapa, kwanza nyie mna tiketi, kama vipi nyie mjikatae.
Right.
Aya?
Bounce out.
Security zao wale.
Okay.
Tujikatae sisi. Bro, tujikatae sisi eti tujikatae. Nikamwambia basi poa, kama utojali twende kule stage ambao washikaji wapo.
Okay.
Nakwambia bwana mimi nataka nifanye nini kwa sababu nilikwenda peleka goma hapo stage.
Right.
Sasa ile naenda stage, kwenda kwenye stage hivi mwanangu nataka niingie kule, sijavutwa.
Shavutwa tayari.
Nishavutwa, wamenichania mashati pale unajua, afu nilikuwa Mnyamwezi. Umeona, nimeenda nimeng'aa zangu fresh, nimejitoa zangu mwanga mshikaji, kufika pale mwanangu stage nimevutwa, yani nimeanza kuchanwa na hisi kuna watu wameona pale nilivyonyanyaswa.
Yeah. Right. Yeah.
Umeona? Sasa nikasema sasa mambo gani sasa ya kipumbavu? Alikwa, lakini nimetoa mwaliko wangu mimi ambao nimetoa hela yangu niingie mimi Shazzy ili mradi nije kuona kitu, lakini mwisho wa siku wameniomba support nifanye kazi.
Right. Okay. Right.
Najitoa pia kwenye kazi.
Okay.
Tako kujitoa kwangu sipati malipo yoyote wala shilingi yoyote, lakini mwisho wa siku tena nyinyi mnanivutia mimi mashati na washikaji zenu ili mradi kunidhalilisha mimi kwenye sherehe.
Yeah.
Kile kiukweli iliniuma sana, pia hata Chita 24 ilimuuma sana kwa sababu walituvuta, tulikuwa mimi na yeye.
Right.
Umeona, wakatuaibisha sana, lakini japokuwa ni hivyo, sisi tukamoja kwa moja wakaona nibembeleza pale stage na MC, bwana usiondoki, basi kama vipi piga hata nyimbo moja, ukiondoka utachukulia 1 2 3.
Right.
Nikamwambia wa mshikaji, muda ushanikata. Sasa mwisho wa siku nipande hapa, mashabiki zangu wakiniona mimi sina mood kwenye stage, nitawakata sana vibe, kwa sababu mimi natakaga niwe na vibe.
Okay.
Nikipanda kwenye stage nina vibe, nicheze zangu kikosta tichi pale, niue nikanyage fresh.
Okay.
Sasa mwisho wa siku kwamba napanda stage sina vibe, najiaibisha brother. Kwa hiyo mimi si perform tena. Kwa hiyo na ninaondoka nyumbani. Wao wakanibembeleza, lakini nikaja kuona tayari nishaibishwa kwa sababu nguo tayari ishachanika ile imekatika nini vitu kama hivyo. Ikabidi tutoke kwenye stage kule tushuke tuende wapi? Tuende nyumbani.
Right.
Ya, lakini kikweli washikaji wamekosea sana, na hata bila hivyo sherehe yenyewe ilikuwa ina drama nyingi.
Drama.
Ina drama nyingi kwa like watu walikuwepo, watu ndio walipata watu, tusio wanafiki.
Okay.
Kwenye ukweli weka ukweli, walipata watu wengi fresh, lakini pia ilikuwa haijielewi na watu walikuwa hawajielewi.
Okay.
Yaani watu walikuwa wanarukaruka tu nyimbo yoyote kwaya nini fresh vibe, kwa sababu walikuwa washapombeka, washalewa, lakini hamna kitu, kwa sababu show ilikuwa natajika ianze mchana, imekuja msanii amekuja kupanda usiku, muda wa kuisha show ndio anakuja kupanda stejini. Kwa hiyo iliwakata sana watu vibe pale.
Okay.
Kwa hiyo kitu kama hivyo natakiwa wasanii mjifunze, msio mnatumia akili tu kwa sababu bwana mimi ni msanii naandaa kitu na unaandaa. Hapana, kabla ya kuandaa tumia akili, bwana mimi ni nani, natakiwa nifanye kitu gani na mashabiki zangu wanataka kuona nini.
Right.
Umeona? Kwa hiyo ukiachia vitu tu ili mradi kuachia unawakata watu vibe. Mimi kama mimi siwezi kuandaa kitu kama kile brother. Umeona? Siwezi kuandaa. Cause P-Boy ni brother yangu, Avi Simba mshikaji wangu, lakini siwezi kujua kama wamekosea wenyewe, lakini wenyewe ndio waandalizi, wenyewe ndio vichwa.
Yeah. Right.
Kwa hiyo tunaweza tukasema wamekosea wenyewe kwa sababu wenyewe ndio wameandaa kile kitu.
Okay.
Yeah, kikweli mimi sijapenda na wamenivuta mashati, wameniamua kunichania mashati fresh Kinyamwezi, nikaamua kujikata Mnyamwezi haina noma.
Okay.
Yeah.
Kwa jambo ambalo lilikutokea jana Sabasaba, wewe umejifunza nini?
Mimi kitu ambacho nimejifunza nimeona mazoea na washikaji miausho. Mazoea miausho kwa sababu gani?
Right.
Mimi ni mtu ambaye nawapenda watu sana. Alafu mimi ni mtu ambaye napenda muziki long time bro. Mimi napenda sana muziki. Alafu mimi napenda kumuona msanii wangu akisonga, yani akisogea mbele nini.
Right.
Umeona? Sasa mwisho wa siku wewe unakuwa ni msanii unajitakataka wewe, hautaki kunisupport mimi. Kesho na kesho kutwa mimi nataka nikusupport afu unaniboa mimi, unanikata.
Right.
Sio, nielewa. Sasa kwa mfano labda mimi brand yangu, mimi na brand yangu, kuna sehemu wewe unaweza kusema mimi ndo Boy, mimi ndo Avri Simba, mimi sijui ndo Nyago.
Yeah.
Eti ukaenda ukaperform ukasema eti mimi ndo na mashabiki.
Okay.
Na mimi kuna brand yangu Shazzy kama Shazzy, Costa Titch, nikipanda stage wewe mwenyewe unajiona kama wewe una thamani.
Right.
Wanasema huyu dogo vipi mchawi nini?
Naye na kijiji chake.
Kumbe ana kijiji, kumbe ana watu. Sio unajua huyu mshikaji ana watu.
Right.
Kwa hiyo niko hivyo, na ndio kwa maana mimi yani kwenye stage siwezi kuogopa hata goma langu iwe bovu iwe nzuri, najua nitakanyaga tu.
Okay.
Umeona? Watu mtakunja moyoni, lakini lazima kitabasamu kiwepo, sema dogo anaweza.
Anaweza.
Kinafiki, dogo anaweza, dogo anaweza, vitu kama hivyo. Unajua muziki tunaofanya tunaushusha chini kwa sababu support hatuna sisi kama wasanii wa hapa kwetu. Tunajizalilisha sana na watu.
Right.
Yaani kwamba tunachokifanya sisi hakina thamani.
Okay.
Lakini nikikupenda, ukinipenda, tukipendana, nikiacha kitu changu, kwa mfano nikiacha link yangu mimi ya nyimbo.
Yeah. Okay.
Bro, wewe ukisupport, yule akisupport, mimi sijaenda mjini.
Ngoma ime. Ngoma ime.
Na wewe ukiachia cha kwako, mimi nikisupport, akisupport, na wewe hujaenda mjini.
Right.
Ndio muziki. Lakini hapa babu tuna roho ya kukunja, alafu tunarudi tena kupandishiana magoma, kuingiziana magoma ni.
Na kunjiana.
Yeah, kupandishiana magoma yale.
Right.
Unaona mimi nikiacha kitu, bwana, wewe bwana Shazzy kacha goma bwana, wewe mwanangu goma lake subiri tulikanyage. Umeona? Tumeelewa ni mwanangu Shazzy bwana. Huyu dogo kaua, huyu dogo wala tumkanyage mradi.
Yes.
Sasa unakuta mimi nacheki kitu kizuri, watu wanataka mambo mazuri, alafu mwisho wa siku brother unanikandia.
Okay.
Ili mimi nionekane mimi kazi yangu haiendi, kazi yangu bovu, ndo nini sasa?
Right.
Kwani tusipendane?
Okay.
Na ndio kwa maana siku zote mimi watu wananichukia kufuatana nini?
Right.
Naongeaga tu mimi ukweli.
Okay.
Mimi sina moyo kukunja, nikuwekea unafiki brother ili iweje?
Yeah.
Mimi nakuchana, bwana 1 2 3 mwanangu umenikosea fresh.
Right.
Sasa wewe ndio utajua utani mind fresh kama utani mind fresh au nilisho nivishi.
Okay.
Kwa niko hivyo mimi.
Au sio?
Amini kwamba.
Unyama sana. Lakini nimejaribu kupitia status zako, nimekuta kuna kanamna fulani unaendelea nako, kuna video clip ambayo inakuonesha kidogo upo mazingira tofauti na hapa kwetu nini, kuna jambo ambalo unaliandaa na hivi punde kuna jambo ambalo tunatakiwa tukae mkao wa kula. Kazi yako ni wewe na remote yako nini kusubiri Kigoma, au sio? Mshikaji wangu ananicheka sasa.
Bwana nimefurahi, unajua kwamba bonge la point kwa sababu bwana nakuja kuachia chideo ambacho itakuwa ni hadithi kwa kila mtu.
Okay. Right. Okay.
Na kila mtu akiona hichi chideo anasema huu dogo ni wa tofauti.
Okay.
Pia hata management zao zitasema kweli udogo anafanya.
Okay.
Nataka nifanye kitu kwa kuwafafanua watu ubongo wao.
Right.
Bwana, ukifanya hichi unafanya kitu ni bora zaidi kwa kila mtu.
Right.
Like hapa kwetu na watu ambao wako nje.
Okay.
Sifanyi kitu kwa ajili mziki wangu ubaki hapa hapa brother. Mimi niko hivyo naongeaga ili kauli kila siku naliongeaga. Sifanyi mziki yani ili mradi nibaki hapa hapa.
Okay.
Nafanya mziki ili mradi niweze kwenda huko na huko.
Right.
Umeona? Sasa nakuja kuachia chideo changu na kiachia kesho tarehe 9 hiyo.
Kesho 9 saa 4 usiku.
Kesho tarehe 9 saa 4 usiku. Wa mwanangu, bonge la chideo mwanangu.
Au sio?
Bonge la chideo.
Limeua.
Ewe mwanangu.
Nyama upo ndani yake.
Ayayaya.
Piano fulani la kutisha.
Ulijuaje piano fulani la kuti?
Mimi naelewa Teach hawezi akatembea kwenye mambo mengine.
Madansa.
Teach kazi yake ni piano mwana.
Ya madansa kama wote unyamwezi ndio usiseme. Kwa hiyo hichi chideo mwanangu, bwana nahisi kwamba hakuna mtu ambaye ashafanya chideo kama hichi ambacho mimi nakuja kukiachia.
Hakuna. Hakuna.
Hakuna.
Mzee, tarehe 9 sio mbali.
Kesho saa 4 usiku naachia kideo.
Saa 4 usiku.
Naachia kitu mwanangu.
Bomu linapanda.
Na ndio kwa maana kama umeona status kozi nimeweka pale nini fresh, lakini leo naachia kionjo leo.
Unacheki kionjo leo.
Saa 2 za usiku tu naachia coming soon.
Au sio?
Nawaambia bwana tomorrow tukutane. Goma lenyewe unataka nini? Linaeleweka, ni goma langu lile la piano, unataka nini? Watu wamenisubiri sana bwana Shazzy kimya, babu vipi mbona kimya mwanangu?
Okay.
Wakashindwa kujua nina mahesabu gani. Umeona? Lakini da Mnyamwezi nikatulia, nikaona watu, nikasema da, nikawazumu mbona watoto wadogo hawa bwana. Si basi niwaonyeshe kwamba mimi ni legend.
Right.
Kwa by the way hichi kitu ambacho nakuja kukiachia ni hadithi kwetu sisi na hadithi kwa wengine.
Okay. Okay.
Yeah.
Jambo gani ambalo unatamani kuwaambia watazamaji wa Alobo Vibes TV ambalo unahisi pengine sikukupa nafasi ya kuliongea?
Kikubwa kwamba support tu ya kazi zangu.
Okay.
Kesho tarehe 9 naachia kideo changu hicho hapo kama nilivyokuambia, na chingine ni kwamba wasanii wetu tuzidi kupendana, tu show love na wana, tusapotiane kwa kazi zetu, tuache unafiki bwana.
Okay. Okay.
Unajua unafiki haujengi, umeona?
Right.
Endapo tunafanya kazi, kazi yangu mimi ni yako wewe na yako ni yangu pia.
Okay. Right.
Kwa endapo tunasapotiana kwa 1 2 3, ni mmoja wetu, yani mmoja wetu sisi kupiga nini? Kupiga hatua. Sasa endapo labda tunakosa kusapotiana kwa 1 2 3, tunategemea na kwaje. Kwa hiyo kikubwa naomba tupendane. Twende YouTube kesho kuanzia leo tu saa 2 naachia kwanza coming soon yangu ya unataka nini ya mapiano music dance Costa Titch in Tanzania, Shazzy kama Shazzy for life.
Au sio?
Naachia kitu changu leo, kesho usiku wa saa 4 Oya Bobu, ukikosa bando usije ukanilaumu, bwana mwanangu mbona umeachia kitu?
Yeah. Bomu. Bomu. Au sio? Right.
Bwana kwa on 24 hours naachia kitu muda huo. Ya vitu kama hivyo. Sijui labda kuna kitu chingine ambacho nitawaambia mimi.
Okay.
Cause naachia bomu saa 4 usiku wa kesho tarehe 9. Kwa hiyo Ken red guys.
Okay.
Yeah.
Asante sana kwa time yako.
Asante sana.
Asante sana kwa kwamba ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Mimi naitwa Mwanamboka_255, lakini pia kwenye exclusive interview nilikuwa na my brother huyu ni Shazzy, okay? Na nakwambia kuwa kazi yake piano fulani hivi unataka nini, okay? Linaenda kuwa out kesho tarehe 9, tarehe 9 kwenye majira ya saa 4 night, au sio mzee wangu?
Yeah, kwanza kamili tu.
Kamili, baada ya saa 4 kamili bomu linalipuka. Mimi mwenyewe yani miongoni mwa watu ambao wanasubiri hilo bomu kwa hamu, mimi nimo, kwa sababu mshikaji bwana, sio kwa mkwara huu. Hata kama ndo kusema ngoma ni kali, lakini huu sasa ni mkwara, sio ukali wa goma. Nawapenda sana, lakini pia behind the camera ni mshikaji mwenye bonge la hashtag ni 911. Wanapenda sana kumuita Mshambenga. Hii ni Alobo Vibes TV, make sure umesubscribe kwa kupata makala zetu za mara kwa mara. Bye bye.